Yes, ni aje kama kao kama dawa, mimi hapa naitwa Waraga, nikukaribisha kwenye Street Buzz kwa mara nyingine tena, na leo tuko mitaa ya TEGETA kwa NDEVU. Tumekuja kupiga story na wana waweze kushare experience ya kazi yao ambazo wanafanya kila siku, au sio? So cha msingi cha kusubscribe, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Kumekucha Media na umegusa alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea notification kila tunapokuwa tunapandisha video zetu. Sasa guess what? Leo bana, mtu ambaye ametuwezesha sisi kufika mitaa hii hapa ni Aziztan Media. Hawa washikaji wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vya elektroniki, ma TV, mafriji, maredio ya kila aina, extension cable, taa na vitu kadhaa kadhaa wanadili navyo, au sio? Yaani vifaa vyote vya majumbani ambavyo vinahusiana na masuala ya umeme, basi suluhisho lake ni hapa Aziztan Media, na wanapatikana mitaa fulani hivi ya TEGETA kwa NDEVU. Wana jengo lao kubwa sana hapa, kuna bango jekundu na maandishi meupe, afu juu kuna bango la kampuni ya Haya. So ukifika tu hapa hivi wewe waambie bana, mimi nimekuja kupata huduma ya elektroniki kwa matumizi ya nyumbani. Kila kitu ambacho unakitaka utakipata. So ngoja nipige story na washikaji waweze kushare experience, au sio? Let's go. Okay, kama nilivyokuambia leo nataka nipige story na washikaji ambao wanajishughulisha na kazi ya uendeshi, ya ubebaji wa mizigo, si ndio? Hivi vigari vinaitwaje kwa jina maarufu?
Hizi gari zinaitwa Town Hiace au Kilikuu.
Kirikuu. Mambo vipi mzee?
Fresh ni aje?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Yahaya Selemani Amri.
Okay, Yahaya Selemani Amri.
Yeah.
Majina matatu, yani hujataka longorongo
Yani lazima nimalize huyu kupitisha uhitimisho.
ndio? Ndio. Sawa, tunaamini kwamba kila kazi na changamoto zake, si ndio? Wewe ni changamoto gani ambayo isha kukutokea? Aidha kufurahisha au ya kuhuzunika. Sometimes hata ukikaa wewe mwenyewe unasema da, mimi ndo wakutendewa hivi kweli?
Changamoto zipo kwenye kazi au barabarani, ila changamoto zetu bwana ndo kama hivyo, gari zipo hapa nyingi zimekaa kama zinauzwa, kazi hakuna. Mteja anaweza kaja hapa kauliza mzigo, bwana hapa mimi nataka mzigo wangu hapa nataka nipeleke Goba shilingi ngapi? Kumwambia 40,000 50,000, anasema bwana hiyo balaa hiyo. Anapita hivi, anambia vipi una shilingi ngapi? Anakata kona anapita hivi.
Kwa anakuwa anaahirisha kabisa kubeba mzigo.
Anaelisha kabisa kwa sababu hali ngumu sasa hivi. Hali ngumu, kazi ndio hivyo, mtu hela yake akishaiona anaona hela nyingi kuliko kazi anayotaka kufanyaje kuifanya. Kwa hiyo changamoto kidogo ndio ipo hivyo.
Kwa sasa hivi changamoto kubwa ipo kwenye upande wa biashara.
Upande wa biashara sasa hivi biashara hakuna. Biashara hakuna. Hata kama ulikuwa na msingi, unajifikiria kwamba msingi gani, biashara gani uweze kufanya kwa sasa hivi ni changamoto.
Lakini mwanzo hii biashara ilikuwa inalipa tu fresh.
Mwanzo ilikuwa kazi nalipa, yani unachagua kazi unayotaka, lakini sasa hivi kazi ikija hapa rafiki yangu unajishawishi mara mbili, niache au niichukue, naambia ngoja niende tu hivyo hivyo potea mbali. Naweza nikakaa hapa, nikakaanga kutwa nzima nisipate kazi.
Inaweza ikatokea labda siku nzima ikapita na hujafanya kazi kabisa.
Ya, inaitokea. Sasa kama mfano hapa leo nimeruka kazi moja tu. Nipo tunaangalia hivyo wateja hata waonekane.
Okay, wewe labda wewe umeruka kazi moja, lakini wenzako wanaweza wakawa wameruka labda kazi zaidi ya kwako.
Kuna wengine hawajaruka kabisa mpaka sasa hivi toka lilipoamsha lipo hivyo hivyo.
Liko hivyo hivyo.
Lipo hivyo hivyo.
Na hii hali huwa inatokea labda kwa hii miezi au ni hali tu imeamua kubadilika.
Hali tumeamua kubadilika kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta mwisho wa mwezi alafu usitambue kama mwisho wa mwezi umefika. Hali imekuwa tight, imekaza
Na wewe ni yule mtu ambaye unaamini kwamba asubuhi ikishafika ndo mwanzo wa mwezi, jioni mwisho wa mwezi.
Ya. Yaani hapo utakapofanya kazi ndio utakapopata malipo yako. Yaani kama hujafanya kazi wewe tena imeisha hiyo.
Okay, chuma ni ya bosi au ni ya kwako?
Chuma ni ya bosi. Na bosi haelewi kama umekosa au vipi. Yaani ukijitela tu mtu kesho anakutana kusopoa chuma anapewa mtu mwingine.
Okay, hebu ngoja tuiweke sawa hii, wafafanulie watu. Watu wanadai kwamba mara nyingi mikataba ambayo wanaingia ni wao madereva pikipiki. Hata nyie huko kwenu kuna mikataba ambayo mnaingia labda?
Mikataba ipo lakini mikataba ni adimu mno. Hawapo hao watu, yani mara kwa mara inatokea labda itokee tu kwa mtu mmoja wawili, lakini mingiwapo na mikataba ya magari kama vijana kama sisi ni vizuri, kwa sababu unapolinyima hivi unalinyima hivi mwishoni unajua kuna matumaini ya kupata. Lakini unakuta unahangaika unapambana, lakini mwisho wa siku unakuta mtu akukosa.
Kwa chuma kama hii hapa labda ambayo unaiendesha sasa hivi, makubaliano yako yakoje?
Makubaliano ya hii chuma bwana ni kila wiki. Kila wiki utoe 180,000 au 200,000. Yaani mkataba umeishia hapo. Usipotoa hela ndio hiyo sasa unaingia kwenye madeni. Ukubali deni kulikava hata wiki inayofuata hivyo yani ili muendelee kuishi.
180,000 au 200,000 ni pesa nyingi sana, na unavyosema hali ni ngumu, inakuwaje unaweza kupata hiyo pesa?
Ndio hivyo hivyo. Yaani kazi unaweza kukuta umekaa siku tatu hujafanya kazi, siku mbili ukafanya kazi kaja ukafidia hiyo, unakuta ndio hivyo. Mungu hawezi kumnyima mja wake kila siku.
Siku tatu bila kufanya kazi, alafu inabidi uipate hiyo 200,000 au hiyo hela unaweza kaingiza siku moja labda.
Inategemea sana kazi. Wakati mwingine unaweza ukafanya hata siku mbili ukapata kazi ya wiki, ukapata hela ya wiki nzima ukalipa bosi.
Acha bana.
Ya, inategemea na upepo.
Kumbe inategemeana na upepo.
Wakati mwingine ndio hivyo unapata hela ya kula, wakati mwingine ndio hivyo unapata nusu ya hesabu, unakula kidogo naacha kidogo hivyo. Na mafuta yenyewe yanapopanda juu kidogo inakuwa changamoto, kwa sababu mafuta yanapopanda juu inasababisha na sisi tuchague kazi, kwa sababu kutokana na hali ya uchumi kidogo mafuta yapo juu.
Mafuta yamepanda.
Kwa sababu mtu anakuja hapa anataka kwambia mwenge anataka aende shilingi 20,000 au 25,000, ila mafuta unayoweka hapa mafuta shilingi 10,000.
Mwenge.
Na bado utakutana na changamoto za barabarani.
Bado trafiki.
Unatarajia trafiki nayo akija hapo ndo hivyo. Inabidi muangalie tu jinsi gani ya kulindana. Unakuta gari bovu lakini hela ya kutengeneza gari inakuwa hamna, kwa sababu uchumi kidogo wa mpatikanaji wa pesa umekuwa mgumu.
Pesa imekuwa ngumu kimtindo.
Pesa imekuwa ngumu kidogo.
Lakini kikubwa mwanangu, hamna kukata tamaa. Unajua?
Hatukati tamaa kwa sababu mwisho wa siku usipofanya kazi na asile. Sasa hiyo ni changamoto kwamba tunajituma kwamba vijana wengi tuko uswahilini, kazi yenyewe ndio kazi hii ya kujiajiri. Naona kazi za kuajiriwa sasa hivi hakuna, kwa hiyo tunajiajiri, lakini kidogo katika uchumi vijana ndio kama hivi unaona, toka asubuhi tumepambana, tupo hapa tunatafuta kazi. Bila kazi ndo ni ngumu kupatikana. Yeah.
Pamoja sana mwanangu.
Haina.
Kazi ni kazi kuipata, inabidi ujue hivyo. Bado kuna wana ambao inabidi nizungumze nao kidogo.